Last week kulikuwa na mambo mengi ilikuwa inaendelea. Kuna Nay wa Mitego ambaye alikuwa ametoa wimbo ambayo inasema napenda wanawake, na watu wengi waliweza kucomment kwenye channel yake wakisema Mr. Nay ameweza kununuliwa na Rais Samia Suluhu ama CCM kwa jumla wameweza kumnunua ndio aweze kukua na wakampenia. So ile nyimbo ilileta mambo mingi, zilizua pale kwa mafans wa Nay wa Mitego, na mbali na hivyo watu waliweza kujitokeza sana na kuweza kusema Nay this and that, Nay ameweza kuwasaliti nini na nini na nini. Na 10 days ama 9 days Nay wa Mitego amerudi na nyimbo ambayo inajulikana kama Nyie ni Nani, ambao ni nyimbo sasa imerudi kwenye system ya Nay wa Mitego. Inaonekana pale kwa anapenda wanawake kidogo kidogo alikuwa amekimbia kwa wanaharakati kidogo kukuwa mwanaharakati, but sahi ako back to back, ameweza kuachia hii nyimbo, na hii nyimbo iko na story mingi pale ndani. Anaongea kuhusu abduction, watu ambao wanapotezwa nini na nini. Kuna sehemu amesema kama venye tunajua Tanzania ni bongo, kuna sehemu amesema ama sisi ndio bongo lala ama ni nini. So ameweza kuongea vitu nyingi sana. Ameongelea pia vyama kama CCM, Chadema. Ameweza kuongea akasema yeye hana kadi, CCM hawezi kujoin ama yeye yuko tu. So Nay wa Mitego anazidi kushika kasi na kutoa tracks ambazo zinafurahisha sana watu, na nyimbo ambayo aliweza kuimbia wanawake ambayo napenda wanawake haijaweza kukua ikipata big performance kama nyimbo ambayo ameweza kutoa Nyie ni Nani, ambao anauliza nyinyi ni kina nani. Na kwa tracks pia anauliza, anawaambia kuna wakati mimi nabaniwa vitu mnakaa kimya, nafanyiwa hivi na hivi na BASATA mnakaa kimya, natekwa mnakaa kimya. So Nay amekuwa akipitia vitu mingi, lakini yeye huwa anasema yeye ni street president na anasema hana mpinzani na wala hakuchaguliwa na mtu. So Nay yuko na strategy moja ya tracks zake ambazo anazifanya pale nchini Tanzania na anazidi kushika kasi. Mojawapo ya tracks ambazo zimeweza kukua zina trend sana ni hii nyimbo ya Nyie ni Nani ambayo Nay wa Mitego ameweza kuexpress hisia zake kwenye ile nyimbo. Mr. Nay ni msanii ambaye ameweza kujitolea sana kusimama na wananchi wa Tanzania na wananchi ambao ni wa chini sana, na yeye huwa anasema anataka awasemee na anaweza kutokea kwenye frontline kufight kama soja. Na hapa nchini Kenya pia ameweza kukubalika kama tulivyowaambia zamani, na Gen Z wameweza kusema Nay wa Mitego kama anasimama kama rais wa kitaa, wameweza kusimama na yeye zaidi na zaidi. Mafranso Black Mind Production kukuwa msanii kama Nay wa Mitego ni kuhatarisha sana sana, manake ni kutoa story, ni kuambia vitu ambazo za siri za serikali ambazo zinafanyika kwenye giza na unaweza kuzitoa kwenye mwangaza. Nay wa Mitego kwa sasa tunaweza kumcompare na msanii kama Lucky Dube, manake message zao unapata ni wanatoa vitu ambazo government inazifanya zenye sio sahihi, na anaweza kuzileta in form ya music na anaweza ku express hisia zake kwenye hizo tracks. Na pia tusisahau kuna kina Bob Marley, kuna watu wengi ambao waliweza kuexpress hisia zao kutumia nyimbo, na Nay ni mmoja wao, tunamweka kwenye hiyo category ya kutetea watu, manake si mtu mmoja na kutokea na anaweza kusema nataka nisimame, nataka nitokee niambie watu ni nini inaendelea, nifichue siri bila uoga nini na nini peke yake hivyo. Na wasanii wote nchini Tanzania tunajua walibebwa na CCM, wote waliweza kubebwa na chama cha Rais Samia Suluhu na wakakuwa wamenunuliwa. So wako ile side ama wako ile side ya Samia Suluhu. So vitu ambazo zinafanyika unapata hawezi kuja kwenye frontline na waseme hiki ni kibaya, kile ni kizuri na nini na nini. So unapata wako kwenye giza, but Mr. Nay amekuwa akijitolea sana kama msanii, na hizi tracks ambazo Nay anazifanya ni tracks ambazo pia ziko na gharama sana, nyimbo ziko na gharama sana.
Unapata kuna support ambaye watu wana donate, wanasema Mr. Nay, shika hii, nenda studio, toa nyimbo uilete kwenye ground ndio tuweze kusikiza, utuambie ni nini. Anatumia gharama zake, vitu zake, studio zake, maproducer anaweza kuwalipa, ma videographer anaweza kuwalipa. Anatumia cost sana kufanya zile nyimbo ambazo ni nyimbo huwa zinabaniwa sana kwenye TV station, radio station na pia kwenye event, na pia zinambania kwenye events fulani anafaa kukuwa akienda kuperform. So unapata kipato chake kiko chini. Na Watanzania kwenye hii track anasema mbona mko kimya, mmekufa ama ni nini imeweza kufanyika, ni nini watu wako kimya? So watu wanafaa kukuwa wakiamka. At the end of the video ya Mr. Nay tumemuona pale anaweza kupiga watu viboko. Ina maana kama wale ni maminister vile, pengine hata rais yuko pale, lakini kuna watu wamelalishwa pale kwenye end of the video ambao wanapigwa viboko. So Nay ni after amewatafuta na akawauliza ni nini, ni nyie ni kina nani, so inabidi awatandike viboko. So mambo pale nchini Tanzania yanazidi kukaza moto huku, na pia tusisahau Gwajima pia amekuwa pia ni msemaji the same kama Mr. Nay wa Mitego. Gwajima pia amekuwa msemaji, lakini Gwajima kidogo yeye ni pastor ambaye ni askofu pale nchini Tanzania na aliamua kujitolea. So hii kitu ya kujitolea na kusema kitu ambayo inafaa, ukiona kitu mbaya na unairekebisha na kuambia watu hiki na kile, I think that the way to go. Watu wanafaa kujipanga hivyo na kukuwa na ushujaa na kusema hizi vitu hazifai, na mtu akinyanyaswa pia anaweza kutokea na anasema hiki na hiki sijafurahia. So huwezi ishi mahali kama hauwezi kukuwa na freedom of speech na kuambia na kuexpress hisia zako ambazo venye zinafaa zikue. So Nay wa Mitego, big up yourself, keep it up Nay wa Mitego, na uzidi kuachia mangoma ambazo ni kali za kuelimisha, kuambia watu ni nini imefichika, ni nini haiko sawa, ndio watu wazidi kukua wako educated pale nchini Tanzania, manake una kipaji na unafanya vitu ambazo ziko sahihi. So endelea vile vile, tuko nyuma sisi, kazi yetu tunakusikiza na pia tunakusupport sana ndio ufike kwenye next level. Hebu type kwenye comment section tuambie mwanaharakati ama msanii Nay wa Mitego, kwa zile vitu huwa anafichua, ni kitu gani alifichua kwenye nyimbo yake iliweza kukuguza na ukasema enyewe huyu jamaa ni beast wa lines, enyewe huyu jamaa anajua kuwrite ngoma, ama enyewe huyu jamaa amebadilisha maisha yako. Ni kitu gani aliweza kufanya ukaamini, ama ukaenda ukaambia masela wako, ukaambia sikiza nyimbo ya Nay ameweza kuachia na hii line iko hapa imenifurahisha na inafanya vizuri na inaelimisha hivi na hivi na hivi. Type maoni yako kwenye comment section, share, like and subscribe. God bless you. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.